Davis mtaalamu. Klabu itatoa taarifa pale muda utakapokuwa umefika wakati sahihi. Kwa sasa wanasimba tuwe watulivu, wanasimba tuwe wastahimilivu, tuendelee kuipambania Simba yetu ikafanya vizuri katika mechi ya tarehe 25, mechi ya ligi kuu ya NBC pamoja na mechi ya marudiano. Kuhusiana na mustakabali wa mwalimu Fadlu Davids, taarifa klabu itatoa taarifa pale mambo yote yatakapokuwa yamekamilika, lakini nachoweza kuwathibitishia hivi sasa tu ni kwamba muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani. Jambo la msingi, wanasimba hawapaswi kupanic, hawapaswi kushtuka, hawapaswi kuwa na wasiwasi, wala hawapaswi kuwa na unyonge. Hii ni Simba Sports Club, hii ni timu kubwa, hii ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi, muda ukifika tutatoa taarifa rasmi kuhusiana na benchi letu la ufundi. Tumetoa off kwa vijana wetu. Jumanne timu inarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi yetu ya Alhamisi. Kwa hiyo wapo wengi ambao wameshukia ama wameishia Afrika Kusini kwa sababu ya kuenjoy, na ndio maana hapa hamjamuona Rushine De Reuck, hamjamuona Neo Maema, hamjamuona Coach Fadlu wala wasaidizi wake wote ambao ni raia wa Afrika Kusini. Wamebaki Afrika Kusini majumbani kwao wakimalizia off ya siku mbili hizi. Kesho kama kutakuwa kuna taarifa yeyote yana na jambo hilo, tutawapa taarifa hiyo rasmi, lakini kwa sasa hiyo ndiyo hali ilivyo.
No.
Aisee.
Nini mnapata picha hapa baada ya kusikia?
Kwa kauli
Ngoja niwaekee record. Aha, ili mje.
Naomba nianze.
Nani aanze? Jichagueni wenyewe.
Aisee, hivi kweli klabu ina mchezo tarehe 25 wa ligi, alafu weekend wana mchezo wa CAF Champions League. Kweli watu wanakwenda kuenjoy South Africa?
Siku mbili za mapumziko, kuna ubaya gani?
Seriously?
Siku mbili tu jamani, eti kuna ubaya gani jamani? Mtu kupita nyumbani
kumalizia timu yenyewe haijajipata.
mtu
Timu alafu timu watakucheza vibaya na Gaborone United.
kupita siku mbili tu kuchukua kuku nini ukaja, kama tu mimi nikienda Moshi nikachukua kuku pale.
Wako majumba, yani afisa habari unatamba kabisa, wako majumbani mwao wana enjoy. Serious?
Unajua sometimes ukiwa katika wakati mgumu kuna muda inabidi ujifariji.
I say.
Sijasema kutokana na hii situation, lakini nimetoa tu nukuu ya wazee wa zamani.
Na hapo watu kibao watakuwa wamemuelewa, yani fresh.
Shehe, ukweli wa mambo ulivyo, Fadlu hatunaye. Yaani haiwezekani katika hali ya kawaida eti huyu msemaji kama kocha wa kwenu bado atabaki, una uhakika huwezi kutuambia taarifa itatolewa.
Itatoka rasmi.
Utokee utuambie pale pale kwamba Fadlu bado yupo tunaye.
Tunaye na tunatamba naye.
Kama kapumzika lakini si yupo.
Sio tukapumzika. Yaani angetuambia hivi kwa Ahmed najua mimi. Angetuambia kocha bado yupo, yupo sana Simba.
Do.
Lakini ukiona anakwambia kuna taarifa tutatoa, yaani maana yake kuna majadiliano yanaendelea nyuma ambayo yanakuja baadaye kuleta taarifa kwa umma.
Sure.
Tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kuachana na mwalimu Fadlu sio nini na nini. Na kwa nini anawaambia mashabiki wa Spanish?
Hivi nini kina
Yaani kwa nini unawaandaa kisaikolojia wewe wavumilivu, watulivu wa Spanish?
Wewe watulivu.
Sasa kipindi hiki kigumu.
Maana yake ni kwamba uhalisia ulivyo kuna uwezekano kocha hamna uhakika naye. Na sasa kilichonishangaza na wasaidizi wote.
Wote.
Imagine Simba kwenye benchi la ufundi wana kocha wa viungo anaitwa Rido Baden. Yule naye ana maskani pale Afrika Kusini. Kwa hiyo timu basi tufanye hivi, makipa tufanye watafanyishana mazoezi wenyewe kwa wenyewe.
Kuna kocha wa magolikipa na performance analyst.
Haya wachezaji wengine nani anawatrain kuelekea kwenye mechi ya ligi? Kocha gani wa viungo?
Si Matola yupo.
Kocha wa viungo katuambia benchi la ufundi lote alipo limeenda South kuenjoy.
Kocha viungo. I say.
Timu inahitaji kufanya recovery, imetoka kwenye mechi, umesikia ina off hapa.
Safari na safari.
Manake watatoka hapo, wataanza recovery, wana program ya kwanza kujiandaa fitness kwa ajili ya mechi inayokuja. Tofauti unajua ilivyo, mkishafanya pre-season, huku mnapokuja ligi inapoendelea, huwa ni kazi ya kocha wa viungo kutengeneza sharpness na fitness kwa wachezaji.
Sure.
Kwa hiyo kocha wa viungo ameenda kuenjoy. Alafu timu ina mechi ya ligi Jumaa tarehe 25 hapa. Kwangu mimi naona kuna uwezekano mkubwa watu wakaondoka.
Mimi natamani kuuliza kitu kwenu. Kuna kitu kinawatatiza Simba sehemu na labda pengine wao wameshindwa kuweka wazi. Lakini kwa sababu sisi ni media na kazi yetu ni kuhabarisha na kuweka mambo sawa, pengine Nini kinaendelea Msimbazi? Zamani kidogo Msimbazi ilikuwa ama Simba Sports Club ni vizuri, ilikuwa ni timu ambayo ina standard fulani hivi. Hata mambo yao ya uongozi ni nadra kuyakuta.
Kwanza ilikuwa inaendeshwa kizungu.
Nani wazungu watana hivyo. Unaona hata maisha haya ya Simba kwa sasa hivi ni ngumu sana kuwatetea Simba.
Kwa sasa.
Kwa zamani ilikuwa ni timu fulani ina standard, mambo yao hata yalikuwa yamenyooka mno.
Nikupe mfano mdogo, umenikumbusha vizuri sana hapo. Simba sikumbuki mwaka, ilikuwa mwaka 2019 au 20, wakiwa na Patrick Aussems.
Okay.
Simba alitolewa na UD Songo kwenye hatua ya awali kama hii waliopo sasa hivi.
Okay.
Walivyotolewa Simba wakachagua kuendelea na yule kocha Patrick Aussems. Yule kocha siku moja nilipata story alisniki hapa airport akaondoka.
Sure.
Timu ishatoka kwenye Champions League. Yeye wakati huo Simba wameamua kukubaliana waendelee naye. Huyu bwana akaja akapata ofa Afrika Kusini. Fikiri kwa Polokwane, akaondoka hapa kimya kimya bila kuaga.
Okay.
Akaenda kufinalize mambo yake huko kwa ajili ya kuondoka Simba yule kocha. Sasa lakini Simba walikuwa wakubwa sana wakati huo na wana ushawishi mkubwa. Simba wakapata taarifa, kocha kaondoka hajaaga na ameondoka ameenda Afrika Kusini, na watu wana taarifa zake zote mpaka tiketi na kila kitu. Japokuwa hivyo vitu hakuwa amevitaarifu club. Kwa standard za Simba za wakati ule, waliamua kuachana na ule kocha wakamleta Sven van der Broek.
Imagine.
Sasa ndio maana hapo unavyosema nakumbuka kweli standard za zamani na sasa ni mambo mawili tofauti.
Ilikuwa unajua hata kuna mchezaji ashai kulewa Simba Sport. Sijui ilikuwaje, lakini taarifa yani wao walichofanya ni out. Taarifa tutatoa baadaye, lakini sisi kama team we are out. Si ndio?
Na walikuwa wanasimamisha sana kipindi kile wachezaji.
Wamenyoka. Yani unajua walikuwa wamenyoka sana.
Sasa kwa hili
Lakini kwa sasa hivi kuna kitu alikisema Chisano, kuna matabaka yapo pengine pale Msimbazi. Na matabaka hayo huenda hayajapona, hayajapoa.
yapo kitambo, si tangu kipindi kile cha kutoboa mtumbwi.
Yapo. Na sasa ubaya ulivyo wa matabaka ya viongozi wa Simba yalivyo, yataendelea kwa sababu pia timu haifanyi vizuri. Matabaka anafanya timu isifanye vizuri, na kadri timu inapokuwa haifanyi vizuri, mashabiki wanashout kwenda kwa uongozi. Maana yake kwenye uongozi lawama za mashabiki zikifika, kutokana na matabaka yaliyopo wanagawana kwamba hizi sio lawama zetu, nyinyi ndio mlifanya usajili, sio lawama zetu, nyinyi ndio mna mashabiki mna entertain. Kwa hiyo haya matabaka anafanya timu haifanyi vizuri, na timu ambavyo haifanyi vizuri, kadri inavyofanya vibaya ndio matabaka yanaendelea kushamiri kwenye klabu.
Tukumbushe pesa, naomba Mangungu apumzishwe. Jamani, kidogo baba mumpe nafasi. Naye tu kidogo apumzike jamani.
Timu ikifungwa anaojua Mangungu.
Alisema hata yeye mwenyewe kuna siku, kwani mimi tu ndo mnanimulia kwa sababu mimi mweusi Mswahili naongea tu na nyinyi kule mkifika bilio.
Wamwache sasa. Mswahili mwenzenu.
Tupe.
Na kweli bwana, unajua Mangungu ni swaiba wako. Tufanyie mpango kama tulivyofanya mwaka jana.
Hii ni out of record. Atumika vinginevyo.
Sawa, tunakwenda kutoa fedha kwenye saa lijalo saa 2 na tutoe saa 2 na dakika 10 ambapo tunakwenda kutoa.